Leo tutajifunza sehemu za mwili tukitumia msichana ambaye anaitwa Amani. Amani ni msichana mrembo, mcheshi, anayependa kucheza na marafiki zake nje ya nyumba yao. Siku moja baada ya mchezo, Amani alirudi nyumbani na akauliza mama yake kazi ya vidole vya mkono wake. Mama yake akamjibu, mkono wake mmoja una vidole vitano na vidole vinatumika kushika vitu vizuri. Siku iliyofuata, wakiwa shuleni na rafiki zake, mwalimu wao wa sayansi aliwauliza kama wanaweza sema sehemu za uso. Wote kwa furaha wakasema pua moja, macho mawili, masikio mawili na mdomo mmoja. Baada ya kujua sehemu za uso, wote wakasema pua moja, mdomo mmoja, masikio mawili, macho mawili. Wiki iliyofuata, Amani na mama yake wakaenda hospitali. Wakamkuta daktari na daktari akauliza Amani kama anajua sehemu za mwili. Amani akamjibu ndiyo, najua kichwa ni cha kufikiria, mikono ni ya kufanya kazi, miguu ni ya kutembea. Daktari alifurahia sana kwa kuwa Amani alijua sehemu za mwili, akamweleza kuwa pia ubongo ni wa kufikiria, mapafu ni ya kupumua. Amani akajua kuwa mwili wake ni muhimu na akaamua atakula vizuri na kufanya mazoezi ili kutunza afya yake kwa siku zijazo.